Chache ya kumuongezea wale yale ambayo wenzangu wamesahau kuyasema. Huyu bwana mimi namfahamu vizuri sana, ni mpambanaji mzuri. Ilifikia wakati mpaka alitofautiana mpaka na mheshimiwa diwani kwa ajili ya kutaka maendeleo ya Mitendewawa na ukanda huu. Hiyo vita ya umeme nafikiri tulishiriki pamoja hii vita ya umeme. Hata mimi nimepambana na huyu bwana tupate umeme. Lakini kuna mengine mengi tunayotaka yaje Mitendewawa. Hatuna kituo cha afya. Uongo?
Ndio.
Safari ni wapi? Ni Chandarua, Mshangano au mjini kabisa.
Mji
Tunatakiwa tupate nini? Kituo cha afya cha kwetu Mitendewawa. Ndio chanzo cha kupata maendeleo. Leo tunakaa mtaa hapa, mtakuja kuna wapi mtaa mwingine?
Mtini mitendewa.
Mitendewawa stendi, kuna huu mtaa mwingine huku, lakini tukiweka katikati hata kituo cha afya ndio chanzo hata cha ule umeme uliofika kule barabarani. Si utafika kwenye kituo cha afya? Sasa ukishafika pale, maana yake ni rahisi hata kutoka pale kuja hapa, kutoka pale kama katikati, si ndio?
Ya. Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kituo cha afya. Mitendewawa hatuna, ili kumnusuru mama na mtoto, kunusuru hata najua hali za homa, usafiri mgumu muda mwingine, lakini tukiwa na hapa hapa kituo cha afya tutapata huduma vizuri.
Sana.
Lakini vile vile barabara zetu bado hazijachongwa upande huu, nyingi zipo Mitendewawa kule, ila huku kwetu mtakuja, sijajua na maeneo mengine angalau zipitike vizuri.
Ya. Giza tu. Giza, giza, giza.
Kwa naomba wewe na wajumbe wako, lakini na ushiriki wako kwenye vikao vya UDC pamoja na diwani pia, naomba tushughulikie, na kama chama naomba tusimamie hili jambo kuhakikisha kweli maendeleo yanafanya nini.
Yanasonga.
Siasa ya sasa sio maneno, ni vitendo.
Vitendo sawa
Sema, panga, fanya. Lakini kingine kikubwa ambacho ni waombe wana Mitendewawa, mimi nawapongeza sana leo kwa sababu tupo wana CCM. Hii nchi mimi nasema ni ya Chama cha Mapinduzi tu, kwa sababu ndio tulioshika dola.
sawa sawa.
Utachaguaje chama ambacho hakijashika dola?
Ajabu.
Hakina bajeti yoyote.
Kimpata wapi?
Sasa lengo moja ambalo nataka kusema hapa, hiki chama sio cha mtu mmoja, ni chama cha watu wote, lakini chama kina viongozi. Tulifanya uchaguzi wa ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya uchaguzi kwenye mita yetu mitano, uchaguzi wa Mitendewawa uleta historia peke yake. Mchuano ulikuwa mkali sana, si ndio? Lakini kama walivyosema wenzangu waliopita kwamba mshindi ni tumevaa sare za harusi, si ndivyo? Tunatoka tunaimba wimbo moja, lakini baada ya hapo kuna vimakundi havikuisha vizuri.
Moja,
Mimi kama meneja kampeni kweli wa kata, kuna ambavyo navisikia sikia. Leo nitaomba mwenyekiti wangu uombe radhi kwa hao wazee. Kuna wengine hawezi kusema chochote, amewakosea. Kuna baadhi ya wazee wanasema walitukana, wanajibizana vibaya, hamna amani. Lakini huyu ni mtoto wenu, si ndio jamani? Mimi nachoomba cha kwanza, kabla hata hajaomba msamaha, naomba mimi nimuombe msamaha, mumsamehe. Wakati mwingine hata yeye hakutegemea, alishajua nafasi ile inapotea. Tofauti ya kula hii.
moja.
Kwa kuna wale ambao sisi hatujapata ile nafasi, alafu kuna sisi tuliopata nini nafasi. Hatuko pamoja. Tusisifie sifie tu wakati moyoni kuna nini? Kuna doa.
Kero. Ya.
Wengine mnaweza mkawa mnacheka tuko pamoja hapa mnafaa, lakini kuna doa lipo wapi?
Moyoni.
Mimi nazitaka kula za yule ambaye chama hakikumteua, ambaye alizidiwa kula hii.
Moja,
Kiongozi mwenyekiti, hawa watu imeonekana kwamba unawatishia. Ole wenu nishinde niingie madarakani, tutaona. Sasa kwa sababu hiyo wale wanajenga chuki na chama chao. Sisi tunataka chama kishinde. Wewe unatakiwa uwe mpatanishi, na yule mfanye kuwa rafiki, sawa? Kwa sababu wote tunajenga nyumba moja.
moja.
Kwa naomba hilo jambo la kusema kwamba hawa watu tutaona, naomba liwe mwisho kama lipo. Naomba kabisa, nimeona niongee kwenye halaiki hii makusudi, nisiseme pembeni, ili kama kuna tuliopo hapa, naomba tuambie na wale wenzetu jambo hili limekwisha.
Sawa safi kabisa. Nimekwisha.
Sababu bado kuna watu wana vinyongo wako nyumbani, hata kwenye mkutano hapa hawajafika.
Sasa
Tuambie, sababu hapo tutakuwa tutasifiana, we tutaimba ena ena kweli kweli, lakini kumbe moyoni tutaona haiwezekani.
kisa nini? Na pengine siku hiyo wasifike.
Ehe, na hata kula tuko 500 na ngapi, ukashangaa pia kula imefika 200. Mtakuwa mmekiaibisha Chama cha Mapinduzi.
Eh.
Kwa cha kwanza, naomba kutoka moyoni hawa wananchi wale waliofanya uchaguzi ule tulimaliza ndani kule kule, si ndivyo? Leo tuombe radhi, tusitishiane tena.